Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 11. Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 19 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na mazabahu na hao wasujuduo humo. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwazuru, moto kutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hawa wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu hao, jamaa na kabila na lugha na taifa, waitazama mizoga yao siku 3 unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo 3 unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka, wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile. Na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, na kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika hasira yako, nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wao kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano la kale likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Nini fundisho tunaposoma kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 11? Tunapata nini kujifunza na tunapata siri gani? Cha kwanza, hekalu linalozungumziwa hapa alilopaswa kulipima Yohana katika maono ni lile la tatu linalojengwa Israeli ya leo. Kumbuka Yohana yu hai mpaka sasa katika ulimwengu wa roho, na anatumia neno hili kulipima hekalu la tatu linalojengwa Israeli ya leo. Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Haya ni maneno ya malaika kwa Yohana aliyeona ufunuo wa Yesu. Kumbuka Mfalme Sulemani alijenga hekalu kipindi cha zamani sana, kwa sababu alipendwa na Mungu. Hilo hekalu la Mfalme Sulemani lilibomolewa wakati wa uhamisho wa Waisraeli kwenda Babeli. Waliporudi Waisraeli kutoka Babeli, walilijenga tena hekalu, likaja kubomolewa tena na Warumi. Sasa katika nyakati tulizo nazo, Waisraeli wako katika mpango wa kujenga hekalu la tatu. Hekalu la tatu hili ndilo linalopaswa kupimwa na watu waabuduo mle, na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambacho alifunuliwa na Yesu Kristo. Manabii wawili kutokea katika Israeli siku za mwisho ilitabiriwa katika kitabu hiki ili kufanya unabii na ishara nyingi kuliko Musa na Eliya. Bado hawajaanza na hawajatokea. Lengo la Mungu kuwaleta manabii wawili Israeli siku za mwisho ili kuiponya Israeli imwamini Yesu Kristo. Ufunuo 11 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Kumbuka, miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja, na hii miaka iko katika fumbo la Mungu. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Unaona, manabii wawili hawa watafanya ishara nyingi na miujiza mingi hadi kufa na kufufuliwa na kupaa mbinguni. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 11 hadi wa 12 inasema, na baada ya siku hizo tatu unusu roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama.
Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Hii habari inaelezea kuhusu manabii hao wawili watakuja kupata mauti na watakuja kupata ufufuo na kuonekana mbele ya umati wakipaa kwenda mbinguni. Manabii hawa watafanikiwa Waisraeli kuwafanya wamwamini Yesu Kristo na kuomboleza mauti ya Yesu aliyoipata. Zakaria 12 mstari wa 10, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Huu unabii bado hujawahi kufanyika, pamoja na kwamba ni kweli wakati Yesu Kristo anapata mauti na mateso, wanawake walienda wakaomboleza mbele zake, naye akawaambia, walilieni watoto wenu. Asanteni kwa kunisikiliza. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kutii unabii wa watumishi wako wa kweli. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.